Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Kilimo kinalipa, kimetakata.
Yaani kinalipa sana mama. Umeniona hapa kwanza.
Unalima nini wewe?
Mimi najishughulisha na kilimo cha pilipili hoho za rangi, kwa maana pilipili hoho za njano na nyekundu, na ninazo hapa pia, tunaweza tukaonesha. Pia nalima pesheni. Kampuni yetu inaitwa Migeto Agribusiness Company. Kwa sasa tuna uwezo wa kuzalisha hadi kilo 150 kila wiki, na kila kilo angalau, yani kwa bei ya chini sana tunauza kwa shilingi 3,000. Kilimo kinalipa hakilipi hapo?
Usiniambie nikiingia kwenye kilimo mimi.
Yaani kilimo hapa kinalipa hakilipi? Haki walai vile we wazia, ndio kidogo nimewezaweza kupata shule, nimesoma hadi chuo kikuu, na uzuri mmoja nilikisoma huko huko kwenye kilimo.
Kwa hiyo hebu sogea hapa kidogo hivi. Kwa hiyo wewe ni mhitimu wa chuo kikuu kwenye level gani?
Ndio. Mimi ni mhitimu kwenye level ya degree.
Una degree na ukaiweka degree kwa mtulia kwanza, mimi nalima.
Ndio mama. Ilitumika pia. Degree ilitumika pia kunipeleka shambani. Ndio.
Una degree ya nini?
Na degree ya horticulture, yani kilimo cha bustani. Kwa hiyo nikaamua kuitumia, nikaihamisha kutoka darasani tukaingia shambani. Kwa hiyo naifanyia kazi vizuri.
Umeanza kulima kwa muda gani mpaka sasa?
Nimeanza kulima rasmi kabisa kuanzia mwaka 2016. Na hapo nilianza kulima kwanza kilimo cha nje, ila kwa sasa hivi nalima kwenye greenhouse. Mume wangu na mimi kwa pamoja tunalima wote.
Na mume wako tena bado watoto tu kwa wakulima.
Ndiyo. Yaani nakwambia kabisa. Natamani angekuwepo naye hapa, na mngemshuhudia kwa kweli.
So far mpaka sasa hivi mafanikio gani umeyapata kwenye kilimo?
Kwa kweli yani ningeweza kusema mafanikio, kwa sababu wakati naanza kulikuwa na changamoto nyingi sana. Na kwa kweli nilianza hadi kuona kwamba kilimo hakilipi. Lakini kadiri unavyowekeza muda, unawekeza akili, unawekeza fedha, tumeweza kuona mafanikio makubwa sana. Mpaka sasa hivi kutoka kilimo cha nje sasa hivi tumeweza kumiliki greenhouse na tunatumia vizuri, na ndo ambayo imeweza kutupatia faida ambayo ndo inayotuweka mjini kwa kweli.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.